Naitwa Aneta Livize, mzaliwa Kisumu, niko na watoto wanne. First born Trizo Bwani, Moses Via, Nineta Atieno, Irene Nyakoa. Tumezaliwa wasita kwetu, mi ni wa pili, namba 2. Tulizaliwa na wazazi wote wawili, mmoja akaaga, akatuacha tukiwa bado wadogo. Tukapeleka matanga nyumbani, kukaakaa, au mababa wenye walibaki wakatufukuza kwa ile boma, hawakutaka kutuona. Wakasema baba ndiye alikuwa anafanya tunakaa hapo na juu sasa hayuko, tuone venye tunajipanga. Na mamangu kwao alizaliwa yeye peke yake. Sa ilibidi turudi kwa kina mamangu pamoja na yeye. Mamangu kutoka hapo juu alipigwa sana na hao mababa. Hatuwezi jua ni wapi aliumizwa, lakini alianguka akaanza kugonjeka. Mpaka saa hii. Wakati juu ni sisi wawili tulikuwa at least wakubwa, mimi na sistangu mkubwa. Tukaona ni bora tutoke nje, tutafute hizi kazi za nyumba tufanye, tuone kama tutaweza pata pesa tupeleke mama hosi. Wakati tulikuja, tulirudi huku na mama fulani mwenye ilikuwa tupeleke kazi. Juu yeye ndiye alikuwa anajuana na hao wadosi wenye walikuwa wanataka mtu wa kazi. Tokea hapo mi nikapelekwa Irais. Huyo sister yangu mkubwa siwezi jua penye alipelekwa mpaka wa saa hii hatujai jua ako ama alikufa. Wakati mi nilipelekwa Irais nikaanza kazi, sikufanikiwa. Juu huyo mwenye nilipelekwa kwake hakuwa na roho ya utu. Sijui alikuwa na roho gani. Juu siku mbili alinikaribisha vizuri, akinionyesha kazi venye nitakuwa nafanya. Nikaanza kufanya, siku ya tatu akageuka. Ikawa hata chakula akiacha pale kwa fridge, asipate umeguza. Juu ile kichapo utapata ni ya umbwa. Siku ingine, nikawa nimesikia njaa sana. Nikachemsha chakula kutoka kwa fridge. Nikakula. Aliniitia mpaka Masai nje. Masai walikuja wakanichapa. Mzee wake hakukuwa, sijui ni wapi penye alikuwa ameenda. Nikaendelea tu na yeye hivyo hivyo. Sasa nilikuwa nikifanya kazi, usiku ni yeye anapika, mchana akitoka anakuacha hivyo. Mpaka saa zile atarudi. Akikuja si ati atapika ukule. Sasa nilikuwa nangojea wakati naenda kutoa vyombo kwa meza wakishakula. Kama kuna chakula imebaki nakula. Ama kuna ile mtu amekula akashiba akabakisha, na mi nakula hiyo. Nikikosa kabisa, wakati napanguza meza, napanguza vizuri, hizo zimemwagika, naenda nakaa kwa jikoni, nakula na nalala. Nikaendelea hivyo na hiyo maisha, nikaona ni ngumu. Wakati mmoja akatoka, na mi nikatoka. Na takataka nikadanganya hao masoja naenda kutupa nje. Hivyo ndio nilitoka hapo nikaenda. Kuenda nikarudi penye tulikuwa tunaishi. Nilikuwa nataka at least nipate mtu mwenye anajua pale anisaidie kunirudisha nyumbani kwa mzazi. Sikufanikiwa kupata mtu.
Nikapata tu msamaria mwema juu sasa ilikuwa imefika jioni, sina penye naeza ingia nilale. Nikamwelezea venye kumekuwa, akanipea usingizi nikalala. Kutokea hapo akaniuliza tena, nikamwelezea venye kulikuwa. Akaniuliza nikikuweka kwa gari unaweza rudi nyumbani? Nikasema ee, naweza fika. Naye pia njia zake za kazi zikakuwa ngumu, hakufanikiwa kupata fare anipe ya kurudi nyumbani. Nikakutana na kijana, alikuwa anatujua tukiishi hapo na wazazi wetu wawili. Akanichukua, tukaanza kukaa naye. Tukaanza kukaa naye nikiwa 14 years. Tukakaa naye nikiwa 15 nikashika mimba. Hata mimi hiyo mimba ilinistua juu nilikuwa mdogo. Lakini nikabeba na nikajifungua. First born wangu huyo nilijifungua kwa nyumba. Hapo hapo ndiye alianza na yeye vituko zake. Akaanza sasa ni kukunywa, kulala nje. Akirudi pia tena ni kichapo. Nikavumilia tu hivyo. Nikapata mtoto wangu wa pili, Moses Via. Vituko zikawa ni zile zile tu. Saa zingine alikuwa ananichapa, nabeba watu wangu tunaenda tunalala nje. Kesho yake tena anarudi tu. Juu hata nikisema nitoke, sina penye nitaenda kuingia. Ukirudi tena maisha ni ile ile tu. Anakuuliza si umejirudisha mwenyewe. Itabidi ukae venye mi nataka ukae. Nikavumilia nikapata mtoto wa tatu, Linet Atieno. Vichapo zikawa ni zile zile tu. Haachi chakula na akipata hiyo nyumba umepika tena ni kichapo bado. Sasa nikashindwa huyu mtu kweli anataka aje. Nikavumilia hivyo. Nikapata mtoto wangu wa nne, Irene Nyakoa. Vichapo zikaendelea tu kuzidi. Alikuwa anaingia saa zingine anaingia na mlango. Akiingia anaanza na mimi, yaani ni kama niligeuka nikakuwa punda yake. Saa zingine alikuwa ananieka chini ananikanyagia, amefunga mlango. Sasa watoto wangu ndio watafute nafasi, waone venye watafungua hii mlango, waite majirani. Siku moja akatoka, hiyo siku sasa alirudi tu na chuma, sijui aliokota wapi. Akakuja kawaida yake, hatakangi akiongea unamjibu.
Ongea ukiwa umenyamaza. Akabisha mlango, ilikuwa saa 6 usiku. Sikusikia. Kusikia kwenda kufungua. Akaniambia nimeanza madharau mpaka mlango nakataa kumfungulia. Akanigonga chuma mgongo. Nikapiga nduru. Akaniambia usijaribu kupiga nduru hapa, nitakuua. Nikanyamaza. Watoto nao nikawa walistuka, wakisikia tu sauti yake wanaamka, wanaanza kujihuzunikia. Siku moja nikaamka, nikatoka, kituona hapo. Akaniuliza, mama, shida ni nini? Nikawaelezea. Mzee mmoja akasema aturudishe, nikamwambia hapana. Akatuchangishia hapo pesa, tukatoka na mama mmoja. Hiyo pesa ilifika ya nyumba 2,000, tukaenda tukalipa nyumba, tukaingia na watoto wangu. Mama mmoja akatoka, akaenda akatuletea chakula, tukakula, akatuletea besheni na stove na sufuria mbili. Pia kuanzia hapo sasa sikuwahi ona tena mtu mwenye anaweza nisaidia. Sasa nikashindwa ni kazi gani nitaweza fanya juu kazi yenye ingeweza nisaidia at least ni hii vibarua kufuafua, kuosha nyumba, na hiyo pia sasa ikawa siwezi juu siwezi inama kwa muda. Sasa kitu ilibakia at least yenye ningeweza kufanya ni kazi kama ya kudondoa mahindi kwa soko. Juu hiyo unadondoa kama umekaa. Na hiyo pia ni ya kubahatisha. Unaweza enda upate ama ukose. Mtoto wangu huyu msichana mkubwa, na yeye kuona hivyo alikuwa anatoka anaenda kugonga mageti, akiulizia kama kuna mtu anaweza taka kazi ya kuoshewa ama kazi ya nyumba. Akikosa anaongelesha huyo watchman, anamwambia hivi na hivi. Wengine walikuwa wanamfukuza, wengine walikuwa wanamsaidia. Nikakuja nikamkataza, nikamwambia asifanye hivyo, juu yeye bado ni mtoto mdogo. Nikamwambia acha tuvumilie, huenda siku moja Mungu aliye juu atatuonekania. Juu sasa ni saa zingine nilikuwa natoka nawaacha hivyo. Sasa ikifika masaa ya lunch, pengine au marafiki zao wenye wanacheza nao wawafuate waende wakule.
Hata kama mimi hanitaki, at least asaidie watoto. Akaniambia hana haja na watoto, watoto ni wangu. Juu mimi ndio niliwazaa, hakuniambia nizae. Akaniambia niwapeleke children's home ama niende niwaachilie kwa street. Nikaona hiyo haiwezekani. Nikaendelea kuvumilia na hao watoto. Sasa imekuwa saa zingine nikitoka, nao wanatoka wanaenda soko, anaenda kuombaomba wamama. Wengine wanawafukuza, wengine wanawapea kitu yenye wako nayo. Sasa shule pia ikawa ni ngumu. Juu wanaweza enda shule wiki moja, warudishwe kwa mlango. Watoto wangu ni watoto wanapenda kusoma sana. Hiyo uwezo wa kuwasomesha ndio sina. Sasa mi nikirudi kwa nyumba, nikipata walienda soko, wakaombaomba wakapewa, hii 100 nimepata naye niweke kando, nione kaa inaweza fika pesa ya kulipa nyumba. Nachanga changa hivyo, ukifikisha 500 unapelekea landlord. Unamwambia ngoja tena, nikipata kibarua nifanye tena nitakupea, usinifungie mlango, sina penye naweza enda na watoto. Mara mingi mi hutamani hata kuchukua kamba, lakini nakuta watoto ni mimi wanaangalia, na mimi nikiondoka pia watapitia maisha yenye nimepitia, juu hawatakuwa na mzazi. Nimejaribu kuenda hata kwa shule hizi za government, nione kama naweza pata huko venye wanaweza soma at least,